Babu Owino. Una claim ya kwamba wewe ni rafiki ya Winnie, na vile Winnie juzi alikuintroduce pale kwa matanga ya kwamba upewe chance ili uongenge mind yako. Sidhani kama unaweza kubali ya kwamba watu kama Maverick Aoko, Nyako na bloggers kama hao ndio wanakuja kwa media kutusi mama yetu na kumrudisha chini, kumfix jina yangu na yeye kumfix jina yake kwa kiwango kwa mtu kama mimi. Family ya Raila Odinga nilijuana nao through msichana wake Rosemary Odinga, na hiyo family nimefanya nikuwe mtu. Hiyo family ndio imeniosha. Mungu aliingia kwao na wakafanya mimi nikuwe mtu. Mi baba yangu alikufa 92 sikumuona. Mama yangu alikufa 1992 sikukuwa na yeye. Leo heshima nimepewa hata kwetu nyumbani kwa sababu ya hiyo family ya Mama Ida, ambayo mwanamke fulani ambayo mdosi wake ni Babu Owino anakuja kumtusi kwa social media. Sasa ile tumepoteza baba yetu Raila Odinga. Alafu mna expect mimi Gaucho eti nikuje nikampenie Babu, eti mimi Gaucho eti niseme Babu ndiye anaweza kuwa kiongozi wangu, eti mseme mimi, mseme Gaucho mimi, eti Babu anaweza nipea direction ya kwenda wa. Vile mnajua ni Gaucho mwanasoja wa Raila Odinga. Mimi sijatoka kwa Raila, bado niko hapo. Iko kitu nataka kuongelelea leo. Nilinyamaza kutoka jana na nimekuanga nikinyamaza kwa hiyo story kwa muda mrefu sana. Hii story ya msichana anaitwa Maverick Aoko ambayo ni dada yangu, nasikia anatoka Migori. Sijaijua Migori sehemu gani, but nasikia tu anatoka Migori. Sijawahi respond kwa vitu zake hata, but sitaki kurespond kwake, nataka kurespond kwa mdozi wake ambayo ni ndugu yangu mkubwa Babu Owino, ambao ni boss wake, huyo ni blogger wake, ni mtu ambaye anamfanyia kazi. I think wale wanataka kuweka Babu governor Nairobi ni Maverick Aoko na ule mwingine anaitwa Nyako na ule Nyako ule ako sijui Germany ama wapi. Hao ndio wanataka hao ndio wafanyikazi wake kwa online. Mimi nataka kuambia ndugu yangu Babu, kama una claim ya kwamba wewe ni rafiki ya Winnie na vile Winnie juzi alikuintroduce pale kwa matanga ya kwamba upewe chance ili uongenge mind yako, sidhani kama unaweza kubali ya kwamba watu kama Maverick Aoko, Nyako na bloggers kama hao ndio wanakuja kwa media kutusi mama yetu na kumrudisha chini, kumfix jina yangu na yeye, kumfix jina yake kwa kiwango kwa mtu kama mimi. Unaona, hiyo ni madharau ambayo kama uko genuine story Maverick Aoko hajaweza kuongea leo, amekuanga akiongea hata kama baba ako hai, alikuwa na mtusi na mambo mingi sana. Na wewe unakunywa chai na yeye jioni, mnakutana parliament, unaenda kumbili kwa koti, unakuanga ukisimama na yeye na anaongea vibaya kuhusu mtu alikufa anaitwa Raila Odinga, ambao una claim ya kwamba ni baba yako, unasema ni mentor yako. The same anarudisha mama yetu ya taifa. Hakuna mama yote anaitwa Minpin katika hii nchi. Hata bibi Uhuru haitwi Minpin, bibi ya Mama Ngina Kenyatta haitwi Minpin, haitwi mama ya Minpin, bibi ya Ruto haitwi Minpin. Hakuna mama yote anaitwa Minpin except Mama Ida Odinga. Vile hakuna baba yote alikuwa anaitwa baba nchi except Baba Raila Odinga peke yake. Ndio mpaka wazee walikuwa wanaita baba. Unakubali Maverick Aoko ameshindanga akimtusi na ndio main supporter wako ambaye anataka kuweka governor, anataka kukuweka kingpin, anataka kukuweka party leader ya ODM. Yeye ndiye anajua kwamba wewe ndio intelligent man, vile una claim ya kwamba wewe ndio umesoma sana na wewe ndio unakuanga wise sana. Mama wetu Mama Ida, mtu anatusi saa hii ambaye amepoteza Raila Odinga. Na sisi pia kama wafuasi wake wa baba tumepoteza baba yetu Raila Odinga.
Alafu msichana ambao ni rafiki yako, kampena wako mkubwa, anatusi mama na upuzi zingine. Unaona, mama ambayo watu wamepea heshima Kenya na nje ya Kenya, in the name ya kwamba mimi nakuanga close ya Odinga na Odinga family, in the name ya kwamba mimi Mama Ida kuanga amenichukua kama mtoto wake, in the name ya kwamba family ya Raila Odinga wamenichukua close nao. So mkaona ya kwamba ile kitu tunaweza fanya, juu mimi Gaucho sifai kupendwa na family kama hiyo. Juu mimi si MP, hakuna mtu wetu ambao ni women rep, hakuna mtu wetu ambao ni governor, hakuna mtu wetu ambao ni senator. Family ya Raila Odinga nilijuana nao through msichana wake Rosemary Odinga. Na hiyo family nimefanya nikuwe mtu. Hiyo family ndiyo imeniosha. Mungu aliingia kwao na wakafanya mimi nikuwe mtu. Mi baba yangu alikufa 92 sikumuona. Mama yangu alikufa 1992 sikukuwa na yeye. Leo heshima nimepewa hata kwetu nyumbani kwa sababu ya hiyo family ya Mama Ida, ambayo mwanamke fulani ambayo mdosi wake ni Babu Owino anakuja kumtusi kwa social media. Sasa ile tumepoteza baba yetu Raila Odinga. Alafu mna expect mimi Gaucho eti nikuje nikampenie Babu, eti mimi Gaucho eti niseme Babu ndiye anaweza kuwa kiongozi wangu, eti mseme mimi, mseme Gaucho mimi, eti Babu anaweza nipea direction ya kwenda wapi, ya kwenda kufanya nini? My friend, hiyo ndio kitu the last thing naweza fanya kwa life yangu. Afadhali my political career iishe, but kumtu hawezi nipea direction. Hakuna haja ukuwe rafiki ambao unacheka na mtu na nyuma umeweka panga. Unaona? Unaweza nidharau mimi, nimekubali. Babu, ambia hao wa mabloggers wako, mimi wanidharau mimi mtoto wa nobody. Unidharau, unitusi, tusi hata mama yangu, tusi hata familia yangu yote, but wacha Mama Ida, waambie wawache Mama Ida Odinga, wawache Mama Winnie, wawache Mama Rosemary. Hiyo family imeinua watu wengi mpaka wewe. Kama si Raila Odinga na huyo Mama Ida ambayo blogger wako anatusi, aongekuwa MP mpaka East. Na Babu, nakuambia tu kama mchezo tu, kama ndugu yangu mkubwa, kama we ni mwanaume ukweli ya Mwenyezi Mungu, wacha vile ulikuwa unatuambia kwamba umeshapeana direction. Eti utakuja kupea Wajaluo direction. Direction ya kwenda wapi? Direction tulishapewa na Raila Odinga. Mtu mwingine atatupea direction hapa, either huyo Mama Ida ambayo blogger wako anatusi ama Oburu Odinga. Na huyo mama ndiye anaweza tupea direction mali tunaenda na ile kitu tunafaa tufanye. Wewe ulisema unataka kutupea direction. Direction unapeana ambao ulishapeana kukikuwa na Kalonzo kama baba hajakufa. Ulishaenda ukavaa kofia ya Wiper ya kwamba wewe unataka sasa unataka kutupea direction mara ngapi? Mimi nasema mimi munidharau, ukose kuniheshimu, mimi nimekubali. Munitusi, unichore, mimi nimekubali. Lakini wacheni minpin Mama Ida Odinga. Bado wanamon bwana yake. Mumpe heshima yake. Ni mama ambayo amesafa katika nchi hii akingoja baba Raila Odinga 9 years. Huyo mama alikuwa na safa nje. So mnakuja mnaweka vitu zingine, na Wakenya pia iko vitu zingine tufai kuentertain. Kama ule anaweza tusi mama kama ule, na wewe akipata mama yako. Na mimi naambia Maverick dada yangu, huyo mtu namfanyia kazi wewe umjui. Huyo wewe umjui. Endo wewe umjui, endo muulize Wajaluo wangapi vijana wameinua. Endo muulize vijana wangapi wa smart Wajaluo ambao ameinua. Mimi nakwambia umjui. Na mimi nakwambia dada yangu, mimi sina shida na wewe, but usicreate ama mtu akutumie vibaya. Usikubali mtu akutumie vibaya. Huyo mtu ni mtu za kutumia vibaya, then yeye mwenyewe akufanyie kitu na aende apige nduru kuliko kila mtu. Wewe umjui. Mimi nilikuwa rafiki yake kuliko wewe. Mimi nilikuwa rafiki, ni mtu anakuchekesha kwa meno, lakini nyuma amekufichia panga. Huyo ndio huyo mtu naona ni mweupe. Ni mweupe sura, lakini roho ni nyeusi mbaya sana. So mimi nasema please, mimi nimekubali munitusi, uniongelelee kitu yoyote, but respect Mama Ida Odinga na Odinga family. Hiyo ndio maombi yangu kwa ndugu yangu mkubwa Babu Owino, ambao najua umesoma kuniliko, wewe ni lawyer, wewe ndio kingpin, wewe ndio party leader, wewe ndio governor, wewe ndio kila kitu kwa dunia hii. Wewe ndio mwerevu sana hata kwa Wajaluo, hakuna mtu mwerevu kukuliko. Hata Solomon angefuata wewe. So mimi nakuomba tu, ambia watu waheshimu Mama Ida. Lakini mimi kwa yale yote ambayo umesema kwangu, Maverick kutoka zamani, si eti mambo ya kwanza.
Mimi sijai na hakuna siku nitakurespondia vibaya. Mimi nakuheshimu Maverick, mimi naheshimu kazi yako, endelea kufanya, but heshimu tu mama yetu Mama Ida Odinga. Asanteni na Mungu awabariki.